Katavi itapita hapa, treni inayokwenda Kigoma itapita hapa, treni inayokwenda Singida na Dodoma itapita hapa. Hatutaki vijana wetu wa bodaboda ambao tumewaita hapa na wajasiriamali ambao mmepita hapa, muwe watazamaji katika uchumi mpana unaokuja. Tunataka kila mmoja wetu katika mkoa wa Tabora aseme mimi nitafanya nini ili na mimi niweze kushiriki katika jambo hili. Asiwe ni mtu tu mtazamaji hivi, tusije tukawa ni watu wa kulaumu tu na kusubiri mtu akutusaidie tu. Tunaye dereva, tunaye rubani yuko juu pale, Dr. John Pombe Magufuli, ambaye anaamua kwamba aivushe nchi hii. Habari hii ni ya sasa na wala sio kesho. It is now or never. Kwa sisi tuko tayari, tunafanya maandalizi. Tunataka jukwaa likija hapa tuone badiliko la ghafla la kitabia. Mazungumzo yetu yabadilike, vichwa vyetu vibadilike, vijana wetu wabadilike. Wenye mahoteli tunaomba waondoe mahoteli yetu wayaandae vizuri, milango hiyo inafunguka vizuri, vyooni kule maji yanatiririka vizuri, wapate maji ya kunywa vizuri. Wakipotea njia tuwaelekeze vizuri, wajue kwamba wanatakiwa kutoka hapo hotelini kwenda kwenye ukumbi wa Mwanakilungi. Vijana wetu wa bodaboda, mnapokwenda katika mkutano huu lazima muwe na business card. Ukishamshusha abiria, mpe na kadi yako, mwambie mama, mkimaliza mkutano wenu naomba kama utanihitaji tena nipigie kwa namba hii. Hiyo ndio habari tunataka tuisikie kwa vijana wetu wa bodaboda. Sio unatoka unateremka hivi unamwachia imetoka, huna kadi, huna kitu. Tunataka vijana wetu siku hiyo mnapotoka mmevaa fulana zenu nzuri, mashati yenu mazuri, mmepiga na perfume yenu nzuri. Mtu akisikia namna anasema huyu ni bodaboda tu, anajisikia raha, anajua kwamba wanatabora wote wako hivi wote. Mnawapokea vizuri, mnawapokea vizuri. Tusisikie mtu ameibiwa pochi yake, tusisikie mtu amerushwa hela zake, tusisikie mtu amekwenda amefanyiwa fujo aina yoyote katika mkoa wetu wa Tabora. Tulinde tabia yetu ile ya wale ambao watu wanatusifu nayo. Tunafanya maandalizi hapa, tunapata viongozi wanakuja hapa, tunapokea hapa wageni wa aina mbalimbali wanakuja hapa, wapate sura kamili inayofanana na heshima wanaostahili wananchi wetu wa mkoa wa Tabora. Hatutamvumilia mtu yoyote tutakayesikia kwamba alikwenda akamfanyia mgeni fujo kwa aina yoyote ile